Nani amekula chakula changu?
Mimi.
Kwa nini umekila?
Nilikuwa nahisi njaa.
Na unajisikia sana unachongea wewe. Nilikuwa nahisi njaa. Sasa leo utakufa njaa siku nzima, hautakula chochote wewe. Na ole wako uje mwambie mjomba wako. Kichwa chako kitakuwa helali kwangu wewe. Mpumbavu mbwa mkubwa wewe. Alafu mimi sio mamako. Mamako yuko makabrini. Nakupa dakika moja wewe umemaliza kufagia huu uwanja wote wewe. Mpumbavu.
Dora, una nini?
Rafiki yangu, sioni nuru katika maisha yangu.
Mbona useme hivyo dadangu?
Yale mateso ninayopata kutoka kwa mama na dada Debora, si kama sina thamani yoyote duniani.
Usikate tamaa Dora. Kumbuka, jinsi kiza kinavyozidi kutanda, ndiyo nuru hukaribia.
Sijui kosa langu liko wapi, ama ni venye mimi ni yatima, alafu mimi sio mtoto wao.
Usiseme hivyo Dora. Siku zote Mola haachi mja wake. Wewe piga moyo konde, yote yatakwisha.
Sawa, acha nivumilie, lakini najua mateso ninayoyapata, hata wazazi wangu pia walikuwa wananiona.
Vipi we mzee, umetumwa au?
Fahari. Yaani wewe ndo una makosa alafu unanipokea mimi?
Oh, nimejua nyinyi ndo wale wazee wachawi nyinyi. Sasa kaiambia mizimu yako imenikosa.
Mimi ni mchawi?
We ni mchawi, mwanga kuruka usiku wenu nadhani sijakuona.
Ni ukose heshima huko. Hujui mimi ni mkubwa wako?
Hata kwa mdogo wangu ndo nataka nifanyeje? Na kama unajisikia damu yako yachemka njoo tuzinguane.
Jiangalie wewe kabla ya kuangaliwa. Sije ukaniletea zani mimi.
We mzee ni mchawi wewe. Na huu mwaka nitakukata mapanga wewe.
Nije.
Ah, Ah.
Nije.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Kuna vitu sioni vikienda sawa hapa nyumbani. Simuoni Dora akiwa na raha kama zamani.
Nimekuwa nikinyamaza kwa muda mrefu, ila acha niongee. Dora amekuwa mvivu, kazi za hapa nyumbani hafanyi, ni yeye tu na kuondoka.
Sasa unaona mke wangu, suluhisho nini kabla tuchelewe?
Mume wangu, mi naona suluhisho ni kumwozesha tu, ili hizi shida za hapa nyumbani zituondokee.
Mke wangu, sioni ikiwa wazo sahihi. Naomba tumpe muda kwanza, alafu tutafikiria kuhusu hilo.
Sawa, siwezi kukupinga, ila atilie maanani.
Sawa.
Dada, mimi Kosa hapo kwa nimwagie maji.
Mimi sio dada yako. Na asubuhi nimekwambia nini?
Nifue nguo.
Alafu umefanyaje?
Sijazifua.
Oh, kwa hivyo tutachezeana. Sasa sikiliza, nataka nguo zangu ziwe safi na tusibishane. Kisha upike hizo mboga zako, oshe vyombo.
Mjomba.
Naam mjomba.
Mbona unalia?
Hapana, silii.
Mimi nakuona macho yako kabisa kwamba unalia.
Hapana mjomba. Labda ni venye nimetoka jikoni, alafu ule moshi umeniingia machoni.
Haya, sawa. Mimi niko ndani.
Sawa mjomba. Rafiki yangu.
Naam.
Mimi naona tu heri niwaondokee pale nyumbani.
Wewe utakuwa sio msahihi rafiki yangu.
Sasa Rahma, wafikiria mimi nifanyeje?
Siku zote uvumilivu hula mbivu. Wewe vumilia tu, hayo mapito na yatapita.
Sioni ikiwa kweli Rahma, nilivumilia natosha.
Dora, mimi nitakusaidia popote utakaposhindwa.
Sawa rafiki yangu, acha nivumilie. Nakupenda sana Rahma.
Nakupenda pia rafiki yangu. Acha tubandike maji sije kaanza kutafuta.
Sawa twende.
Hayo ni mahalali. Mahalali gani? Na wewe mwenyewe ulijua hili baba.
Leo lazima.
Ndio, watu waone kama utafunga. Si ajabu ukapalala patupu, si umelala tayari.
Hayo ni mahalali.
Haya. Mugo, unachelewa sana kwa swala la Mbogo.
Naam. Sio tunachelewa. Wewe si unamjua Mbogo alivyokuwa mkaidi. Hivyo swala hili litachukua muda kidogo.
Sawa, lakini mpaka lini?
Mimi niliongea na mke wake akasema kwamba atanijibu baada ya kuongea na mumewe.
Mimi niko na wazo. Uonaje tukazungumza na Dalu, alafu Dalu aongee naye? Mimi naamini kabisa hili swala litakuwa rahisi.
Kwa sahihi. Maana Mbogo anamheshimu sana Dalu na huenda ukimweleza hivi akakubali.
Sawa, basi mimi nitafanya hivi. Nitalishughulikia hili.